Na hayo, serikali imetoa shilingi milioni 10 zaidi kwa kila shule iliyoathirika kwa mafuriko eneo la Nyando, kaunti ya Kisumu pamoja na kaunti ya Baringo. Waziri wa Elimu Profesa George Magoha ametangaza hatua hiyo alipozuru shule kadhaa kaunti ya Kisumu na kuwaagiza machifu na manaibu wao kuwatafuta wanafunzi ambao hawajarudi shuleni.
Kando na mgao wa fedha wa elimu ya bure, shule zote zilizoathirika na mafuriko sasa zitaongezewa shilingi milioni 10 kila moja za ujenzi wa madarasa na majumba yaliyoporomoka.
Katika taifa la Kenya.
Waziri wa Elimu Profesa George Magoha alitangaza ufadhili huo alipozuru shule ya msingi ya Ombaka huko Nyando, kaunti ya Kisumu, kabla ya kuelekea Bungoma.
The government has provided 10 million shillings to this school, together with another one in this area and about two others in Baringo area and one or two in Elgeyo Marakwet and West Pokot, to ensure that floods are not an issue.
Kadhalika, Magoha amewapa machifu na manaibu wao kibarua cha kuwatafuta wanafunzi ambao hawajarudi shuleni, wakiwemo waliotungwa ujauzito.
I'm charging our brothers in Ngao to help us to identify the children that are missing through chiefs and sub-chiefs, and to persuade even those who are pregnant who are feeling shy that pregnancy is not a disease and that they should come back to school.
Aidha, makatibu wa wizara mbalimbali hii leo wamezuru kaunti ya Kisii kutathmini uhalisia wa mambo katika shule mbalimbali za kaunti hiyo. Wakiongozwa na katibu katika wizara ya afya Susan Mochache, wanasema kwamba wameanzisha mchakato wa kutumia idara ya utawala kurejesha watoto ambao hawajarudi shuleni kufuatia janga la korona.
We realize the challenge that COVID has brought to us. There are protocols that must be adhered and which can be difficult in a school setup. So we've been here just to interact with the school fraternity together with the county education officers so that we can be able to appreciate how the experience of opening schools has been here, what is it that they are facing as a challenge, and what perhaps we can do to make the learning environment safe for the children to learn.
Makatibu hao walizungumza katika shule ya msingi ya Kari iliyoko mjini Kisii na kutoa msaada wa maski kwa wanafunzi. Makori Ongechi, runinga ya Citizen,